Katika ubora wangu. Gazeti la Daily Nation, how Israel hackers meddled in elections. Unaambiwa kuna kundi la Waisraeli ambalo lilinyapia nyapia na likaingia kwa mawasiliano ya rais na waandani wake wa karibu. Kuna kundi la Wanaisraeli ama kundi la Waisraeli ambalo linajua kujizamisha na kujipenyeza na kujiweka katika maeneo ambayo hayapaswi kuingia ama halipaswi kuingia. Hili kundi likazama ndani ya mawasiliano ya rais na wandani wake wa kisiasa kabla ya uchaguzi mkuu na hata baada ya uchaguzi mkuu. Walizama ndani just days just before the 2022 elections na pia baada. Ripoti imetolewa na The Guardian. Guardian huwa ni makala ambayo yanapatikana kule Marekani, si hapa nchini. The Guardian. Kwa unaweza jipatia The Guardian online uweze kusoma. Ripoti imevumbuliwa kule ama imezinduliwa na The Guardian. Hawa walioingia kinanda, hawa walioingia hawa waliingia kwa misingi ipi na ni kitu gani walikuwa wanatafuta? Lakini upande wa serikali wamesema sisi hata hatujui hilo. Pia upande wa Azimio, upande wa Kenya Kwanza na Azimio have denied hiring any foreigners. Wanasema hilo mnalolizungumzia hata sisi hatujui. Ukurasa wa pili, taarifa hizo kikamilifu. Katika ukurasa wa nne, shoka limeanguka. Na shoka halikuanguka tu, shoka limewaangukia watu. Sikia, shoka la kwanza la Azimio la Umoja wa Kenya Coalition limemwangukia Fatuma Dullo wa chama cha Jubilee. Unaambiwa kwamba amekuwa ni wa kwanza kuangukiwa na hili shoka la kumnyang'anya nafasi yake, na nafasi hiyo akafaidi Narok Senator Olekina. Alikuwa ni Senate Minority Whip dada Fatma Dullo, na shoka hili lilipomwangukia shoka la Jubilee ama la Azimio la Umoja wa Kenya Alliance Coalition, alipoangukiwa na hili shoka akanyang'anywa nafasi yake ya kuwa Senate Minority Whip. Nafasi hiyo akapewa aliyekuwa naibu wake ambaye sasa amefaidi Senator Ledama Olekina. Kazi ipo. Unaambiwa hilo shoka bado linatembea, na wale ambao wanamulikwa ni mbunge Sabina Chege pamoja na Profesa Margaret Kamar. Unaambiwa karibuni sana hilo shoka huenda likawafikia, kwamba limeanza safari ya kuwatafuta. The shoka is locating them and very soon kuna uwezekano mkubwa shoka likamwangukia mbunge Sabina Chege na shoka likamwangukia mbunge Margaret Kamar. Siasa za taifa hili tutasubiri. Letu jicho. Ukurasa wa tatu niliwaambia kitambo na narudia tena manake limerudiwa tena. Hii jua hii ambayo inatupiga sasa hivi si nzuri. Unaambiwa keep out of the sun, weatherman warns Kenyans amid searing heat wave. Unaambiwa hili joto ni jigi sana, hili joto ni kali na hii jua si nzuri. Epuka jua. Wanafunzi wanapokwenda mashuleni, walimu mnaambiwa si lazima watoto waende kucheza nje kwa break, find alternative ways. Wanaweza salia ndani ya madarasa yao, wakavua sweta, wakavua tai. Wale ambao joto linawazidi sana wakavua viatu na socks. Lazima tuhakikishe kwamba tunawacontain watoto wetu. Kwa hiyo si lazima waende uwanjani kucheza. Wakiwa darasani mnaweza mkaruhusu wakavua sweta, wakavua tai. Kuna wale wanavaa sijui fleece, wavue. Wengine wavue mpaka viatu na socks. Maanake hili jua si zuri, lina uwezekano wa kukupa skin cancer. Kwa hiyo wanasema to avoid sana skin cancer, tumakinike, wazazi na walimu. Mwenyewe popote ulipo, kunywa maji kwa wingi, usitembee nje kwa jua kama unaweza. Kama lazima utembee nje kwa jua, valia kofia yako, valia miwani. Wanaita madigaga. Try protect yourself.
Gazeti la Standard revealed how Israel hackers hit Ruto's team. Hayo Melody ameangazia. Lakini tena aliyekuwa waziri wa usalama Matiang'i, jana kwake kulikuwa shughuli kibao, si mara geti imekatwa, mara sijui nini. Inasemekana makachero walijaajaa kwa aliyekuwa waziri wa usalama Matiang'i kwa minajili ya kusaka vitu mbili tatu. Wenyewe hawajatuambia vitu gani wanasaka, lakini walimtembelea Matiang'i. Inasemekana Land Rover za kutosha zilifika kwa Matiang'i. Fungua, ukikataa wamepita na mlango. Ukifika bedroom akisema tunataka kuangalia hapa, ukikataa piga mlango. Hivyo ndio shughuli zilikuwa, lakini kujua tu makachero walikuwa kwa aliyekuwa waziri wa usalama Matiang'i. Kisa na maana, wao wenyewe wanaripoti.
Kwenye gazeti hili kuna kisa cha kusikitisha ukurasa wa 7 kwamba kuna kifo cha afisa mmoja wa NHIF, alikuwa mfanyikazi wa NHIF ambaye ni Mary Waithera, a manager at NHIF Nairobi branch. Inasemekana yeye ako barabarani tu pale Kaunda Street, alafu kufumba na kufumbua ameanguka. Oh, beba peleka wapi? Amekufa. Eti maafisa wakichunguza ripoti za mapema zinasema kwamba alipigwa risasi ya karibu. Wewe unaona mtu anaanguka unadhani oh, pengine amefaint, kumbe ndio hivyo. Hiki kisa kinasikitisha. Soma mengi ukurasa wa 7. Ni kitendawili, aliyemua alikuwa na kusudi gani? Kisa hiki kinaendelea kuchunguzwa na makachero, ukurasa wa 7. Wacha nizamie ukurasa wa 13 gazeti hili, tuingie pale bungeni. Ruto's move to change constitution runs into headwinds in parliament. Inasemekana kwamba kizaazaa kiko bungeni, manake kwamba Rais William Ruto kuna mapendekezo ambayo angependa bunge lisaidie kupitisha mapendekezo kwenye katiba yetu ili kufaa taifa hili. Ukitaka kujua ni yapi, kwa mfano implementation of two-third rule, constituency development, Senate oversight and National Government Affirmative Action Fund. Hayo tu ndio baadhi yanataka bunge lipitisha. Soma mengi ukurasa wa 3 ni gazeti la Standard.